Hapa ni katika kisima cha MB namba 4, ni miongoni mwa visima vitano ambavyo vinapatikana katika kitalu namba 1, hiki kitalu cha Mnazi Bay hapa halmashauri ya wilaya ya Mtwara mkoani Mtwara. Zaidi ya asilimia 70 za umeme unaozalishwa Tanzania, asilimia 70 inatokana na gesi asilia. Na leo hii mkurugenzi mtendaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC Mussa Makame amekuja katika kitalu hiki namba 1 ambacho kinazalisha gesi chenye visima vitano kuangalia uzalishaji wa gesi, lakini miundombinu ile ya kuzalisha gesi asilia. Na baada ya kufanya ziara ya kutembelea baadhi ya mitambo kuangalia uzalishaji, akazungumza juu ya upatikanaji au uhakika wa upatikanaji wa gesi asilia ambao unazalishwa hapa Mnazi Bay.
Katika kitalu hiki cha Mnazi Bay, gesi inazalishwa katika visima vitano ambavyo vimepewa majina ya Mnazi Bay namba 1, 2 mpaka 4 na Msimbati namba 1. Hali ya uzalishaji kwa sasa katika kitalu hiki ni nzuri. Visima vyote vitano vinafanya uzalishaji kiukamilifu. Kama nilivyosema, uzalishaji wa visima vyote vitano hapa unaendelea. Hakuna tatizo lolote wala hakuna ukweli katika taarifa yoyote ya kwamba kuna kisima kimekauka au kuna visima ambavyo havitoi gesi kwa sasa hivi. Visima vyote vinatoa gesi na hivi punde tutaona kwenye control room.
Lakini zaidi ya hapo, mkurugenzi akaeleza mkakati wa shirika katika kuendeleza uzalishaji wa rasilimali hii ya gesi asilia hapa nchini.
Katika muda wa kati, kwa maana ya mwaka mmoja ujao, tunategemea hapa Mnazi Bay tuchimbe visima vingine viwili. Sasa hivi tuko katika msimu wa kutengeneza budget kwa ajili ya mwaka ujao 2024. Kwa hiyo TPDC, Wentworth na Maurel Promo ambaye anaongoza ndio tuko katika vikao hivyo sasa hivi. Juzi tulikuwa na kikao cha awali, alafu tutakuwa na kikao kingine siku chache zijazo kukamilisha na kupitisha hiyo budget ambayo itaruhusu hilo la uchimbaji wa visima kukamilika.
Kwa upande wake, meneja uzalishaji wa Shirika la Maendeleo ya Petroli Tanzania TPDC Mhandisi Felix Nanguka, yeye akaeleza kiasi cha gesi ambacho kinazalishwa kwa siku katika kitalu hiki.
Tunazalisha jumla ya futi za ujazo milioni 120 kwa siku, ambapo hiki ni kisima kimoja hapo kati ya visima ambavyo vinazalisha gesi kwa wingi. Gesi inayozalishwa hapa kutoka visima hivi yote inapelekwa katika plant pale tulipotoka ya Msimbati, ambapo pale inafanyiwa uchenjuaji wa awali wa kutoa maji, lakini nyingine inasafishwa kwa ajili ya kupelekwa Mtwara kwa ajili ya matumizi ya umeme Mtwara pamoja na gesi majumbani mkoani hapa Mtwara. Lakini kiasi kikubwa kipatacho futi za ujazo milioni 117 zinaenda katika mtambo wetu wa Madimba, ambapo baada ya kufanyiwa uchenjuaji inapelekwa katika bomba kuu na kupelekwa Dar es Salaam kwa ajili ya viwanda ambavyo vipo hapo katikati pamoja na miradi ya umeme kwenye gridi ya taifa pamoja na miradi mingine ya matumizi ya magari na mengineyo.